Parokia ya St. Zeno Kolongoni. Nikiwa hapa Namanjalala pia, nina watu wangu hapa. Nimeweza kutembea kwa shangazi. Shangazi yangu anaitwa Ann. Niko na cousins wangu anaitwa Anthony, Redempta, Martin, Christopher na wale wengine. Kwa hivyo vile nimefika Namanjalala, mimi nimekuja kwa shangazi. Umenipokea mashangazi zangu? Asanteni sana. Cha pili, ningependa kushukuru kwaya Namanjalala. Hii kwaya Namanjalala ni kwaya moto sana. Nakumbuka tulikuwa Chepchoina last year tukiimba set piece mkatuosha. Na mkaproceed mkaenda mpaka Mombasa. Nikisikiza sala za waumini nimesikia tena mkitoa shukrani kwa Mungu kwa sababu mmeimba mpaka mmeenda Embu. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo na mimi ni mwanakwaya, ninaimba sauti ya tena. Nitarudi nikae na kwaya hapa ili pia tuweze kushukuru Mungu pamoja. Nitapenda pia nikuje nikae na kwaya nijue hii sauti mzuri ya ushindi ni sauti gani, kwa sababu jambo ambalo limenileta leo Namanjalala, nimekuja kuwaeleza kwamba miaka hii yote tangu 1963 hii kwanza yetu, tusidanganyane, tumekuwa na ugonjwa kubwa sana, na ile ugonjwa ambayo inaumiza kwanza ni ugonjwa ya uongozi. Miaka nyingi tumekuwa tukichagua viongozi na nia ya kuchagua viongozi ni kuhakikisha kwamba tumepata maendeleo na rasilimali kutoka katika serikali, kwa sababu sisi kama wananchi tuko na majukumu ya kulipa ushuru, na mwananchi anapolipa ushuru katika serikali anatarajia kwamba serikali hiyo imhudumie kwa mambo ya maendeleo. Kwanza pia ningependa kuambia poleni. Tuliona juzi mafuriko ilikuwa hapa Namanjalala mbaya sana. Nikiwa kule Nairobi, mimi ninatibu binadamu, mimi ni daktari wa hospitali. Nikiwa katika harakati za kutibu watu sana, roho ikawa inanisumbua sana, ninaona watu wa Namanjalala wanahangaika. Hii shida ya maji haijaanza jana, ilianza miaka zile na imeendelea ikiwa zaidi. Kila kiongozi anayekuja anasema atatatua shida ya maji. Sasa ni zaidi ya miaka 60 tangu tuanze kuchagua viongozi, lakini mpaka wa leo shida ya maji Namanjalala bado ipo. Na ndiposa nikasema kama Mungu amenisaidia ninaweza kutibu binadamu, huyo huyo Mungu anaweza nipea hekima nikuje pia nitibu hii ugonjwa ya maji ambayo inahangaisha sana watu hapa Namanjalala. Shida ingine kubwa ambayo iko hapa ni shida ya barabara. Hata nilitaka nifike hapa saa 2 kutoka Kapkoi, lakini imetuchukua muda kwa sababu barabara yetu ya huku ndani ni mbaya. Tumekuwa tukiahidiwa barabara miaka nenda miaka rudi, lakini wenye kutuahidi barabara wa Kristo, iko changamoto moja. Sisi tuko kule Nairobi, huwezi kuja uahidi watu barabara na haiko kwa budget. Kiongozi ambaye anaahidi barabara anafaa hakikishe kwamba barabara zetu za kwanza zimewekwa kwa budget. Pesa za kujengwa hizo barabara zitafutwe, ziratibishwe, ikishapitishwa kwa budget barabara zijengwe. Lakini miaka yote nitajenga barabara, nitajenga, haijengwi. Shida ingine kubwa zaidi ni shida ya matibabu, na hapo sasa ndio mimi niko wa mama zangu. Mimi kama daktari nimeangalia shida kubwa katika hospitali zetu. Ukienda hospitali zetu hazijajengwa, na kama zimejengwa dawa zikikuja zimalizi miezi 2, na kama dawa iko ukiangalia vizuri daktari hayuko. Kwa hivyo kwanza ni mgonjwa, tusidanganyane. Kwanza imegonjeka miaka nyingi, na sasa mimi kama daktari nimepata tiba, nimejua ugonjwa wa kwanza ni gani, na hiyo dawa mimi niko nayo. Ndio nimekuja kuwaomba nikinyenyekea watu wa Namanjalala, mashangazi zangu na makuzo wangu hapa Namanjalala. 2027 ikifika, mimi nimejitokeza mtoto wenu, naomba mnipatie kiti cha ubunge cha kwanza, ili ugonjwa ambayo nimeiona, hiyo kura yenu itakuwa sindano. Mimi niweke dawa ndani, tutibu hii kwanza, tuitoe huko kwenye nakwanga namba mshembe, ili kwanza ambayo inaitwa ya kwanza tuifanye kwanza iwe ya kwanza. Na mimi kama daktari kijana wa kwanza, mimi nimejitokeza kama mzaliwa wa kwanza, mwana kwanza, pamoja na wana kwanza, nikiwa daktari wa kwanza, tutafanya hii kwanza iwe ya kwanza. 2027 ikifika, jameni, kwa upole tu Mimi naomba mnikumbuke. Mimi ni mdogo wa mama. Watu watakuja, tumezoea kuchagua watu wakubwa kubwa sana, wenye vitambi, wenye pesa nyingi, wenye kazi kubwa kubwa, lakini sasa ikifika kazi hawaonekani. Nimeona kuna wenye wanatembea saa hizi sasa wanatupa, wanarushia kuku mahindi. Watu wanakuja na mradi mradi kwa sababu 2027 imefika, lakini wanarusha mahindi, wanasema ukiona mtu anarushia kuku mahindi, mama, jua maji yameweka kwa moto, ako tayari kuchinja hiyo kuku. Tumechinjwa miaka nyingi sana kama wanakwanza. 2027 mimi naomba tukubali tena kuchinjwa kama kuku. Mchague tu mtoto wenu. Mimi ni mdogo, mama akiwa jikoni anapika, anatumanga first born ama kitinda mimba. Kwa hivyo mimi ndio huyo kitinda nimejitokeza, naomba mnitume 2027 ikifika niwatumikie. Kwa kumalizia, nikimalizia hata kwa Biblia, wakati Mungu alikuwa anatafuta kiongozi wa kuwaongoza wana wa Israeli, alienda katika nyumba ya Jese. Katika nyumba ya Jese, nabii wa Mungu alipewa vijana wakubwa wakubwa, wale ambao wako na misuli, wale ambao wameshinda vita, wale wenye wanaendesha farasi. Wakaacha ule Daudi ule kwa sababu alikuwa tu anachunga kondoo na alikuwa tu na nyama kidogo kama mimi, lakini maarifa kumbe alikuwa nayo nyingi sana. Wakati wale vijana wakubwa waliletwa, nabii wakawekewa mafuta, mafuta ikawakataa. Nabii akasema kuna kamtu mmekawacha mahali, wakamwambia achana na huyo mdogo, huyo tu ni wa kuchunga kondoo, hana faida. Lakini nabii akasisitiza akasema hata huyo mlete. Na walipomleta, kumbe huyo ndiye alikuwa Daudi mchungaji wa makondoo, akawekewa mafuta ikamkubali, akaongoza wana wa Israeli vile Mungu alikuwa anapenda. 2027 ikifika, mimi pia naomba kwa udogo wangu mnipake tu mafuta, mnifanye kiongozi wenu. Mimi niko tayari kuwatumikia kama mchungaji wa kondoo. Nitachunga kondoo tuhakikishe kwamba hii kwanza tumeibadilisha. Asanteni kwa kunisikiza. Mungu wa amani azidi kuwabariki.